Watoto wendi. Akaniambia hiya, na ujue niliambiwa nikupigie simu uweze kusalimia hao wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa umepokea salamu za hao.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaendelea na kujipanga vile watakuja. Praise Jesus.
Amen.
At the same time nikaambiwa they have a fundraising mwezi wa kwanza, wiki ya mwisho, ya kununua keyboard ile wako nayo iliweza kuharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue ya kwamba wale hawajui, at the same time hiyo keyboard ilikuwa sasa hiyo inatumiwa huko, it is the same keyboard tulikuwa nayo huku tukiwa hatujanunua hii. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yeye mwenyewe ataitwa kuinuliwa. Kwa hivyo at the same time tunaweza kuwasaidia. Pindukia mwenzako mwambie tunaweza kuwasaidia.
Tunaweza kuwasaidia kazi ya Mungu.
Ni kazi ya Mungu. Praise Jesus.
Amen.
Ni kwa sababu hatutaki kuenda crusade huko tubebane na vyombo kutoka huku. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama tuanze kuenda kuhangaika, ni lazima kuweze kufanywa ABCD. But God himself is very faithful. Praise Jesus.
Amen.
So let God himself be glorified. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the book of First Corinthians, the book of First Corinthians chapter 12, I am going to preach about the gifts of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pindukia mwenzako mwambie ya kwamba kipawa za Roho Mtakatifu.
Pawa za Roho Mtakatifu.
Kweli uko na kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako? Muulize, ayu uko na kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako?
Eh,
Leo utaipata.
cha kukemea.
Mwambie leo utaipata katika jina la Yesu Kristo.
Yote kwa jina la Yesu.
From verse 1, from verse 1. Wale wako na kitabu, kwa wale hasa wako na Biblia Kiswahili, please kwa haraka haraka. Haleluya.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza 12 inasema, basi ndugu zangu, kuhusu karama za rohoni sitaki mkose kufahamu.
Basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho Mtakatifu
Sitaki mkose kufahamu.
sitaki mkose kufahamu.
Mnajua kwamba mlipokuwa watu msiomjua Mungu,
Najua kwamba mlipokuwa watu msiomjua Mungu,
kwa njia moja au nyingine
kwa njia moja au nyingine
mlishawishika na kupotoshwa,
mliweza kushawishi
kushawishika,
na kupotoshwa,
mkielekezwa kwa sanamu zisizonena.
kielekezwa kwa sanamu zisizonena.
Kwa hiyo nawaambieni
Kwa hivyo nawaambieni,
ya kuwa hakuna mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu
kwa kuwa hakuna mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu
anayeweza kusema Yesu na alaaniwe.
anaweza kusema Yesu na alaaniwe.
Pia hakuna mtu awezaye kusema
Pia hakuna mtu awezaye kusema Yesu ni Bwana
Yesu ni Bwana isipokuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu.
isipokuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Kuna aina mbalimbali za karama,
Kuko na aina mbalimbali za karama,
lakini Roho ni yule yule.
lakini Roho ni yule yule.
Kuna huduma za aina mbalimbali,
Kuko na huduma za aina mbalimbali, lakini Bwana ni yule yule.
lakini Bwana ni yule yule. Kisha kuna tofauti za kutenda kazi,
Basi kuko na utofauti ya kutenda kazi,
lakini ni Mungu yule yule atendaye kazi zote kwa watu wote.
lakini Mungu yule yule atendaye kazi ndani yetu.
Basi kila mmoja hupewa ufunuo
Basi kila mtu apewaye ufunuo
wa Roho kwa faida ya wote.
ya Roho kwa faida ya wote.
Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima
Kwa maana mtu mmoja kwa Roho hupatiwa neno la hekima
na mwingine neno la maarifa
na mwingine neno la maarifa.
kwa Roho huyo huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mwili wa Yesu Kristo utapata ya kwamba kila kiungo kiko na kazi yake. Praise Jesus. Ni kwa sababu katika karama za Roho Mtakatifu Yeye aliyeokolewa ama aliyepigishwa toba, kitu ya kwanza ni lazima akuwe na the manifestation of the Holy Spirit. Praise Jesus.
Amen.
Ndio hasa ukaweze kurealize kile kinachoendelea ndani yako. Kitu ya kwanza wakati ule umeombewa wokovu, it is about the Holy Spirit inside you. Praise Jesus. Na unapata ya kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuwitnessia ya kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ataweza kukuelezea kile kilicho ndani yako. Naye chakula ya Roho Mtakatifu ni nini? Ndio sasa tuweze kufika kwa vipawa za Roho Mtakatifu. Praise Jesus.
Amen.
Ndio uweze kushibisha Roho Mtakatifu, kitu ya kwanza, stay in the word. Praise Jesus.
Amen.
Kaa katika neno la Bwana, kula neno la Bwana. Kwa wale wanaoandika in the book of Ezekiel chapter 3 inasema ya kwamba na nikaambiwa ya kwamba niweze kukula hii kitabu mpaka niweze kushibisha tumbo langu, na nikishiba nitaweza kutumwa kwa watu, kwa mataifa ambao hawataweza kukosa kuelewa ile lugha ninayoongea. Bwana Yesu asifiwe. In other words, hawataweza kukosa kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu ako ndani yangu. Praise Jesus.
Amen.
Kwa hivyo ukishibisha Roho Mtakatifu utaweza kuwa you are worthy to be given the gift of the Holy Spirit. Praise Jesus.
Amen.
Na kitu ya kwanza ndio inasema ya kwamba unastahili kuwa na nini? You need to walk in the Spirit. You need to talk in the Spirit. Ndio hasa nao uweze hasa kueleweka ya kwamba Roho Mtakatifu ako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How many people here they speak with tongues? Ni watu wangapi hapa wamejazwa na Roho Mtakatifu? Yaani unaongea kwa lugha. Ewe Yesu, unaongea kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because kuongea na lugha, it is the manifestation ya Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Praise Jesus. Let at the same time, verse 3. Sasa kunisomea verse 3, wherefore I give you to understand that no man speaking by the Spirit of God calleth Jesus accursed.
Kwa hiyo nawaambieni ya kuwa hakuna mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anaweza kusema Yesu na alaaniwe.
Hakuna mtu anayetembea katika Roho anayesema ya kwamba already Yesu Kristo alaaniwe, ama huyo mtu hawezi kuabudu miungu. Praise Jesus.
Amen.
Kama you need to be in the church katika saa zinazostahili, it is about you yourself. Hata kama ni kazi gani ulikuwa unafanya, you leave it alone. Ni kwa sababu ya nini? You have the Spirit of God inside you. Praise Jesus. Kama ni wakati wa kuomba, be it uko kazini, inakubidi uweze kuomba. Praise Jesus.
Amen.
Because the Spirit of God prays inside us. According to the book of Romans chapter 8, anaomba ndani yetu with the groaning ambao hakuna mtu yeyote anaweza kuunderstand. Praise Jesus.
Amen.
So walking by the Spirit ndio maana unastahili uweze kupendeza Roho Mtakatifu aweze kukupatia hiyo kipawa unayohitaji. Ewe Yesu, you can't do the work of God without the fellowship with the Holy Spirit.
Amen.
Praise Jesus. You can't preach without the revelation na ile inayotoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kitu ya kwanza uweze ondoa hiyo tuta. Kitu ya kwanza uweze kuwa na Roho Mtakatifu ili deep revelation of the Holy Spirit iweze kuwa ndani yako. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa nao ninavuka up to verse 7.
Verse 7 inasema, basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote.
Basi kila mmoja hupatiwa ufunuo wa Roho Kwa faida ya wote.
Kwa faida ya wote. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima,
Kwa sababu kwa mtu mmoja katika Roho hupatiwa nini?
Neno la hekima, na mwingine neno la maarifa kwa Roho huyo huyo.
Neno la hekima, na mwingine neno la maarifa kwa Roho huyo huyo. Praise Jesus.
Mtu mwingine. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Like the same wainjilisti wale wako hapa. Praise Jesus. The workers with me. Kitu ya kwanza, it is about you yourself to have the Holy Spirit inside you. Ndio ile kipawa iko ndani yako ikaweze kufanya kazi. Praise Jesus.
Amen.
Na utapata ya kwamba kitaweza kuwa na faida ya hali ya juu, hata wewe mwenyewe utafurahia the time you are doing the work of God. Praise Jesus.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio anaofanya mambo iweze kuwa rahisi kwako. Ewe Yesu.
Amen.
At the same time, kujazwa na Roho Mtakatifu ni kumaanisha ya kwamba utagundua kile kinachoendelea katika in your realm na uweze kupigana na uweze kuovercome all the battles they will come on your way. Praise Jesus. So the Holy Spirit is the helper according to the book of John chapter 15. Praise Jesus. Is the helper. Atakusaidia, atakufunulia kile kinachoendelea. Ukiuliza swali, yeye mwenyewe atakujibu. Ukiuliza Mungu Baba, ninataka niweze kukufanyia kazi, yeye ndiye anayepatililiwa na unaweza kupatiwa kile chako. Be it, it is the revelation of the word of God comes to you through the Holy Spirit of God. Kama ni kuombea mtu, already the revelation inapitia kwa Roho Mtakatifu, inakuja kwako na inakuwa anakuelezea vizuri, huyu mtu anapitia nini, huyu mtu ni nini anachopigana nacho. Ni kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu kila kipawa iliyo ndani yako already imekufa. Are you understanding me? Praise Jesus. So you need the Holy Spirit. It is the Holy Spirit anaweza kuongezea kipawa ingine ndani yako. Ewe Yesu, uko na ofisi ya unabii, unataka Mungu aweze kuestablish hiyo kipawa ndani yako na iweze kufanya kazi. Kitu ya kwanza, now ask the Holy Spirit, have fellowship with the Holy Spirit, na yeye mwenyewe ataweza kuestablish hiyo kipawa iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
At the same time, akipendezwa, utapata kwamba neno inasema kwamba na Roho Mtakatifu hupatia watu vipawa vile anavyotaka, sio vile watu wanavyotaka. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiona you are faithful na hiyo kipawa moja ulio nayo, be it ni ya uimbaji, atakuongezea ile ingine. The Holy Spirit mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale hasa wanaotabiri wanatabiri katika roho yule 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 mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Be it unaongea kwa tongues, be it you yourself you prophesy, be it you yourself you preach, be it you yourself you evangelize, be it you yourself you teach the word of God. It is the same Spirit yule mwenyewe anayefanya kazi kwa hao watu wote. Bwana Yesu asifiwe. At the same time, the word of knowledge. Praise Jesus. What is the word of knowledge? The word of knowledge ikiwa ndani yako, it is the time you pray ukiwa katika ibada. For example, uko hapa mbele and immediately Mungu yeye mwenyewe anakufunulia kuko na mtu ABCD, kuko na kitu kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. The word of knowledge, the word of knowledge unapata ya kwamba already kile hasa umefunuliwa, hicho ndicho huyu mtu anachoenda through. The word of wisdom ni ile hasa nao unarudi tena unaitana kwa nini? Unaitana kwa majina, sio ati huyo mtu ulikuwa unamjua, lakini you yourself haumjui na jina imekuwa dropped katika in your spirit na already umeweza kuitana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus. Ukiwa na the gifts of the Holy Spirit, vita hazitakosekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus. Lakini Roho Mtakatifu atakusaidia uweze kuovercome every single battle because there is no failures katika in the kingdom of God. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pindukia mwenzako mwambie ya kwamba now I need the Holy Spirit and I need to work according to njia za Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus. Verse 9.
Verse 9 inasema mtu mwingine imani kwa huyo
Mtu mwingine kwa imani kwa mtu huyo.
mtu mwingine imani kwa huyo Roho, na mwingine karama za kuponya kwa huyo Roho mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
At the same time utapata kwamba mtu akiwa katika roho na yule aliye na roho, yule aliye ndani yake, utapata ya kwamba anaheshimu mafuta ya wale wengine. Ataiwe Yesu.
Amen.
Anaheshimu vipawa za wale wengine. Praise Jesus.
Amen.
Kama wewe ni mwimbaji, sikuji kuingia kwa ofisi yako. Praise Jesus.
Amen.
Ni kwa sababu kile kiko ni ninaheshimu hiyo ofisi uliyopatiwa, because the same spirit working inside you, it is the same spirit working inside me. Praise Jesus. At the same time, kama sasa uko na kipawa cha kuhubiri, at the same time naheshimu ile ofisi ulio ndani yake, ni kwa sababu already the same spirit aliyo ndani yako, it is the same spirit ako ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The book of Luke chapter 1 or chapter 2, neno inasema kwamba at the time Mariamu na Elizabeth walikutana, ni nani walisalimiana wa kwanza? Msomaji wa Biblia ni watoto, because nikiwa nimebeba the same mimba, already the same mimba umebeba. Praise Jesus.
Amen.
You will know and I will know. Praise Jesus.
Amen.
At the same time, kama the same spirit inao operate ndani yako as a child of God, ujue ya kwamba nitaweza kuelewa, because it is the same spirit working inside me, it is the same spirit working inside you. Praise Jesus. Pindukia mwenzako mwambie kwamba nahitaji the spirit of discernment.
Tangi
Ambia nahitaji the spirit of discernment.
the
Niweze kudiscern every spirit.
yes.
Praise Jesus. Because kitu ya kwanza kile kinachofanya watu waweze kupotea na watu waweze kuingia mahali hawastahili kuingia ni kwa sababu kama mtu wa ndani alikufa, I tell you the truth, utajipata kwa matata. Praise Jesus.
Amen.
Mtu wa ndani anaongozwa na Roho. Ewe Yesu.
Amen.
Na at the same time mahali unaoenda kuingia, be it ni kwa nyumba, be it ni mtu umekutana na yeye, kitu ya kwanza it is about you yourself, uweze kusikiliza mtu wa ndani ni nini anachokuambia kuhusu huyu mtu, na within no time Mungu mwenyewe atakuwa glorified inside you. Praise Jesus.
Amen.
Na hutaweza kupotea, ni kwa sababu the Spirit of God, who is the Spirit of truth, is working inside you. The Spirit of God, who is the instructor of your life, who is your helper of your life, already yeye mwenyewe anafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na the time, the more you draw near to God, the more God himself draws near to you. The more you call upon the name of the Lord, the more kingdom it is increasing inside you. The more fellowship with the Holy Spirit, the more power of God inside you. If the more liberation of Almighty God inside you. Kwa hivyo kunyamaza kwako ni kushindwa kwako. Kwa hivyo kutokuwa fellowship na Roho Mtakatifu ni kumalizika kwako. Kwa hivyo the best thing is have fellowship with the Holy Spirit. Praise Jesus.
Amen.
Ni kuhubiri unataka, ni neema ya kuhubiri. It is about you yourself to tell the Holy Spirit, I need you. Just call the Holy Spirit all the names unaotaka kumuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pembeleze akae ndani yako, na the time Roho Mtakatifu atakuja kuondoka, Bwana Yesu asifiwe, utakuja kuelewa ya kwamba ameondoka because anakuanga na alertment ya hali ya juu.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pindukia mwenzako mwambie kwamba nahitaji the fellowship with the Holy Spirit.
Tangi the fellowship with the Holy Spirit.
Malizia that scripture. There is word of wisdom na there is word of knowledge with the same spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linataka tunapoendelea na kusoma, you yourself uweze kukaa katika moyoni mwako ukiambia Mungu, God, nahitaji just one gift mahali nitakaoanzia. Nimekataa kuketi chini katika jina la Yesu.
Kwa mwingine matendo ya miujiza,
Kwa mwingine matendo ya miujiza,
kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho,
mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho.
kwa mwingine aina mbalimbali za lugha.
Mwingine aina mbalimbali za lugha,
na kwa mwingine bado tafsiri za lugha.
Na kwa mwingine bado tafsiri za lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wengine wanapatiwa, by the way, katika all this there is a time nilikuambia kwamba there is 9 gifts of the Holy Spirit na there is 5-fold ministry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika that 5-fold ministry yote iko combined with the what? With the gifts of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukipata ya kwamba these gifts of the Holy Spirit, they are working inside you. Praise Jesus.
Amen.
Ujipate ya kwamba you have the interpretation of tongues. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaongea kwa lugha akiwa anatabiri, ewe Yesu.
Amen.
At the same time unasikia ukiwa unafanya nini? Unafunuliwa kile anachoongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende ukiwa unajigamba. By the way, Roho Mtakatifu naye ni mwingine. Sio kama the Holy Spirit is not like Jesus himself. The Holy Spirit akikasirika anafanyanga kujump na huwezi kumuomba msamaha mpaka urudi kwa Yesu Kristo muombe msamaha, usamehewe, ndio uweze sasa kukaribisha tena Roho Mtakatifu ndani yako. Ewe Yesu. Na ndio maana Yesu Kristo in the book of John alisema kwamba the time that is coming, yes, mungenitemea mate, this time niko na nyinyi, lakini the time of the Holy Spirit, yule msaidizi ninayekuachia, hawezi kusamehe na hawezi kudhihakiwa. Ukimdhihaki, yeye mwenyewe ana turn back on you kukuchapa. Praise Jesus.
Amen.
So it is about you yourself to understand ya kwamba kile kiko ni the Holy Spirit that you have received. Ye mwenyewe huruma akuangi nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We mwenyewe ujue ya kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu mambo itakuwa rahisi kwako. Ewe Yesu, ni nini unachoomba yeye mwenyewe atakufunulia.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Ataweza kukuelezea kila kinachoendelea katika in the spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ule anga ya kipepo inapita, already you will understand. Praise Jesus.
Amen.
Kama kuko na mtu anaongea na tongues na already uko kanisani na unajua ya kwamba nao anakuwa sasa anaongea na tongues za kipepo, utajua because already the Spirit of God it is inside you. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Are we together?
Yes.
Praise Jesus. So it is about you yourself to understand ya kwamba even talking with the tongues, it is a manifestation of the Holy Spirit. Praise Jesus.
Amen.
Kuongea kwa lugha in the book of Acts, neno inasema ya kwamba na baada ya Yesu Kristo kuondoka, kile kilichofuatia ni wakaambiwa msitoke Yerusalemu katika chumba cha juu kabla ya Roho Mtakatifu hajafanya nini?
Tawashukia.
Hajawajia. Na the time wakiona ni kama mchezo na ni kitu ikiwa ni kitu haijaeleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao wenyewe walikuwa deep in prayers, walikuwa nao wanahitaji huyu msaidizi aweze kuwasaidia. You can't preach without the Holy Spirit. You can't preach without the revelation of the Holy Spirit. You can't walk in this life without the Holy Spirit. Hakuna kitu katika hii maisha unaweza kufanya pasipo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata uongee kwa lugha, it is about you yourself uweze kuwa na tunda la Roho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To have the person who can forgive others. Praise Jesus.
Amen.
Kitu ya kwanza, usibebe mtu katika moyoni mwako kama unataka vipawa za Roho Mtakatifu zikae ndani yako. Praise Jesus.
Amen.
Kama kuko na mtu amekukosea, forgive that person, forget, love that person. Praise Jesus. Na kumpenda sio kumaanisha ya kwamba muweze kurudiana. Ewe Yesu, kumpenda sio kumaanisha nini? Muweze kurudiana, because at the same time utakwazika, na ukikwazika already hautaweza kufanya mapenzi ya Baba mwenyewe. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So it is about you yourself. Ukuwe very careful the time you are calling the gifts of the Holy Spirit. You can't do sin. We are limited.
Ewe Yesu.
Amen.
When you have the gift of the Holy Spirit inside you, you are limited because the controller, it is the Holy Spirit. It is not you. Praise Jesus.
Amen.
The controller ya every gift which is inside you, it is God himself. At the same time, the teacher anaweza kukuelekeza kile unastahili kufanya. It is the Holy Spirit. Praise Jesus.
Amen.
Wa kukuweza kukulinda ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it is about you yourself uweze kuweza kukuwa na fellowship na Roho Mtakatifu ili uweze kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba it is the same Spirit who tells you kile unastahili kufanya na kile haustahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Verse 11. But all this worketh that one and the same Spirit, dividing to every man severally as he will.
Haya yote hufanywa kwa huyo huyo Roho mmoja
Kwa haya yote hufanywa kwa huyo Roho mmoja.
mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho naye humgawia kila mtu kama apendavyo.
Roho naye humgawia kila mtu vile anavyopenda. Praise Jesus.
Amen.
The increase. Praise Jesus.
Amen.
Sio ati mtu akuja kuambia kwamba hey, Felix umepiga keyboard vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I can do better than you. Haustahili kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Because the Spirit aliyekaa ndani yako, the same the helper uliopatiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe ata work out with you. You don't need kutupa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na uweze kujua ya kwamba I can do better than this nikiwa ndani ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Kwa hivyo kile kiko, Roho Mtakatifu anafanya kazi vile yeye mwenyewe anavyotaka, anavyokatakata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta ya kwamba huyu ni mwanadamu akiwa mzima. Nimesema ya kwamba kila mtu ako na kiungo chake. Kila katika ufalme wa Mungu, the body of Christ, he has the what? The full body ya mwanadamu. Na unapata ya kwamba kidole iko na kazi yake, unapata mkono uko na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu uliza mwenzako, wewe ni mkono ama wewe ni kidole ama wewe ni jicho? Praise Jesus.
Amen.
Muulize wewe ni jicho ama wewe uko wapi?
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu kila kiungo kiko na kazi yake. You can't despise me ni kwa sababu sijasoma. Ndugu mwenzako mwambie, hey, usinidharau kwa sababu sijasoma. Praise Jesus.
Dharau kwa sababu. Amen.
Usinidharau ni kwa sababu sina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usinidharau ni kwa sababu ati nimekosa. Lakini ujue ya kwamba yule anayefanya kazi, by the way, let me tell you. Unaweza kuwa you have the gift of the Holy Spirit na upate ya kwamba sometime mambo yako imefungika. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo sio kumaanisha ya kwamba Mungu hawezi kufanya kazi ndani yako. Hivyo ndivyo Mungu anavyowaka. Praise Jesus. Unakuta ya kwamba ninaweza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikuja nikutabiria because of already this is the work of God I am doing. Na katika in every situation I need to do what? To do the work of God because this is the work niliyopatiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepatiana example with me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapata ya kwamba kama kuko na mtu anaweza kukudespise, praise Jesus, ama aweze kukudharau, already anakuanga anadharau yule Mungu aliye ndani yako.
Amen.
Ewe Yesu.
Amen.
Na hapo ndio watu wengi wameweza kutupia mikono. Ni kwa sababu Yesu unaimba na unakuta kuko na watu wanasema kwamba huyu sasa yeye mwenyewe anaimba na already sisi wenyewe tumebarikiwa kuliko yeye. Anaombea watu wanabarikiwa na yeye mwenyewe abarikiwi. Already the time they start talking, mbingu inanyamaza na inaweza kusimamisha every services aweze kuwasikiliza, na akiwasikiliza Mungu yeye mwenyewe anateremka na anaanza kuwacharaza. Ni kwa sababu ya nini? The time they despise you, they despise which is inside you. Ewe Yesu, are you understanding me?
Amen.
Kwa hivyo when you have the gift of the Holy Spirit, jua ya kwamba it is the Spirit of God who worketh inside you. It is not you. Sio miungu za kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio miungu za kwenu. It is about God himself aliyeona na akaweza kuweka hiyo kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biiti unatembelewangwa usiku na unatembelewa na malaika wa Bwana, unawaona life life, ni hawa wameteremuka. Hiyo ni kumaanisha kwamba kile kiko ni kilicho ndani yako, it is pure. Praise Jesus. Na ata work out with you.
Amen.
Be it nyumba itafungwa na already the Holy Spirit it is inside you. Atakosa kufanya kazi ati ni kwa sababu nyumba imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiniuliza nitakupatia example ya Jeremiah. Jeremiah ameshikwa, amewekwa katika shimo la matope, hakuna maji, hakuna anything, na already hakuna kitu anaweza kufanya, lakini neno inasema ya kwamba na akiwa mahali pale already Roho wa Bwana akamteremkia na akasema ya kwamba and the word of the Lord came unto me, nikiwa katika shimo niliyotupwa, na akaniambia, mwana wa mtu, jua ya kwamba hawa watu watamalizika wote, Babiloni ni lazima wataenda, ni kwa sababu ni neno langu. Kwani Yeremia alikuwa wapi? Ni kumaanisha Yeremia Mungu alikuwa amemchukia? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
At the same time ukiangalia Apostle Paul, he has all the gifts of the Holy Spirit, anointing ako nayo, lakini at the same time ako gerezani. Praise Jesus. Unaweza kuwa umefungwa spiritually, unaweza kuwa umefungwa physically, mambo yako inaweza kuwa imefungika, but the Holy Spirit is operating inside you, hatakosa kuongea. Ewe Yesu, Roho Mtakatifu hatakosa kuongea mpendwa.
Amen.
Hata wa Yesu.
Amen.
Paul akiwa gerezani anasema ya kwamba na hii barua niliweza kuteremshiwa na nikaweza kuwaandikia, ni kwa sababu ni neno la Bwana lilimjia akiwa gerezani. Ewe Yesu.
Amen.